Umemzungumza Mzamiru na Ngoma wanaanzia kwenye mbao mbali, Okejepha mbali, lakini hapa ni Kagoma na huyu bwana mdogo Debora. Debora kama watu wa Simba wanaanza kutembea kifua mbele kupitia jina lake, ni kama anawapa kitu ambacho hawakutegemea, sijui nilikuwaje, au kwa sababu Chama kaondoka wanahisi huyu ni mtu mwingine ambaye anaweza akarudisha ule utawala wa ufalme kwenye kiungo ya Simba. Wewe umemtazama, ni kweli ilivyo au bado ni wa kawaida?
Debora ni mtu ambaye alikuwa anahitaji kwamba kuja kuvunja ufalme wa utawala katika timu, umenielewa eh? Ila kikubwa Simba wamekwenda kumbana Debora Fernandez, baada ya kwenda kumweka ataki midfield wamekwenda kumweka old midfield, kwa maana alokuwa old midfield amefeli, si umenielewa hapo? Kwa hiyo hii namba ambayo iliyowekwa alafu kwenda yule Kagoma kwenda kucheza ataki midfield, kwa hiyo ndio maana unakuja kukuta kwamba huyu mtu anakwenda anapumua, wanaendana kwa sababu hao wote ni ataki midfield. Kwa hiyo wanapokuwa ataki midfield wana relax, ina maana kwamba wana mapafu ya mbwa, wana pumzi ya kutosha, kwamba pumzi zao ni nyingi, alafu wanaenda kucheza maeneo machache wakiwa wanapokezana. Kwa hiyo ndio maana hao lazima utakuta kwamba ni kila wakati wanaenda wanaozi mipira, wanaodi mipira, umenielewa eh? Kwa hiyo lazima wanaenda kutawala mchezo na wanaweza kufanya timu itembee na wanaweza kufanya timu kuwa salama kuja kujilinda na wao wenyewe kuja kulinda timu, kwa sababu wanapokuja kulinda timu huwa wanagawana kwamba wewe nani Debora Fernandez nenda kamsaidia Kapombe, na mimi niliokopo Kagoma na kwenda kumsaidia Shabalala. Umenielewa? Timu inapokwenda kushambulia ina maana kila mtu anarudi eneo lake. Si umenielewa eh? Wanashuka hivi wanapanda kwa kwenda katikati kwamba wanarudi kwenye maeneo yao. Hicho ndio kitu ambacho wanafanikiwa.
Hapa kwa Debora nimekuelewa. Sasa pale juu kwenye lile shimo ambalo alikuwa anacheza Saido Ntibazonkiza, lile shimo ambalo alikuwa anacheza Chama, lile shimo safari la MVP kutoka ligi ya Ivory Coast, Jean Charles Ahoua, jezi nambari 10 mgongoni, anacheza pale kwenye nafasi ya namba 10. Kwa michezo ya hapa karibuni amekuwa MVP wa mwezi uliopita, amekuwa mchezaji bora wa mwezi uliopita wa NBC Premier League pamoja na kocha wake Fadlu wa Simba. Huyu ni Chama mpya kwa wewe ulivyomtazama, ama huyu bado yuko mbali na upeo wa ubora wa Chama yule wa Simba?
Yeah, huyu jamaa mimi niseme Charles Ahoua bado. Yaani ni mtu ambaye anahitaji ajipate. Umenielewa? Unapomfananisha mtu kama Chama, yani tofauti, kwa sababu Chama ni lazima utafananisha kwenye maeneo. Je, aliivusha Simba maeneo yepi? Aliivusha kwenye ligi miaka 4. Aliwavusha Simba, umenielewa, kwenye robo miaka 4. Charles Ahoua bado hajafikia. Kwa hiyo unapotaka kumfananisha na Chama utakuwa huyu kwamba umempa mzigo mkubwa na wa kumtoa kwenye njia na kuonekana kwamba mpira utamshinda na akaondoka kabla ya wakati wake. Ila kwamba yeye tumuache ajitafute yeye kama yeye, anaweza akajipata kuliko kumpambanisha na mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama. Umenielewa? Mimi huyu sitaki kumfananisha na huyo. Najua nikimfananisha mimi mchambuzi nimekwenda kumpoteza huyu katika hayo maeneo, kwa sababu nitahitaji kuvifanya vitu ambavyo mwamba wa Lusaka anavifanya wakati yeye bado hata vitu vya Aziz Ki ambaye alikuwa anacheza naye pale Ivory Coast bado hajavipata. Umenielewa? Kwa hiyo hii ndio eneo ambalo akili kubwa huwa anavitambua. Sitaki kwenda kumpa mzigo huu, namuacha yeye mwenyewe aende akajitafute, anaweza akajipata na akawa ni Charles Ahoua ambaye anaweza akaimbwa na Simba na wanachama mpaka na viongozi, lakini sio kuenda kumkompare na Clatous Chota Chama. Unaweza ukaenda kumuondoa dogo haraka, alafu baadaye akaja akazomewa, bado wewe ndio kama mnamuondoa kwenye mpira kwamba mlimfananisha na fulani. Hivi ndio vitu ambavyo tunajaribu kuto kutengeneza vipaji vyetu kuvivumilia kwa kwenda kuwapachika majina kwamba wewe utaenda kwa Ntibazonkiza, wewe utaenda kwa nani? Ntibazonkiza amemaliza muda wake, Chama amemaliza, umenielewa? Hawa ni wafalme wapya wa Simba ambao wanaenda kusaka ufalme na majina ndani ya Simba.
Ukimtazama ubora wake sasa mpaka sasa, anaonekana ameanza kuwa mchezaji muhimu kwenye kikosi cha Fadlu Davids. Taratibu anaanza kutoa assist, taratibu anaanza kuwa comfortable, taratibu anaanza kuzoea mazingira. Nini ambacho anakiona kwake kama kwa umri wake mdogo miaka 22?
Kikubwa umenielewa kwamba naona ni kijana ambaye mwenye talent ya mafanikio. Umenielewa? Na kijana ambaye yeye mwenyewe anajitafuta kujua nini anataka kuelekea, kwa sababu nadhani huyu ameshacheza michuano mikubwa.
Sijui umenielewa eh?
Kwao amecheza.
Ehe, amecheza akiwa huko kwao, amecheza michuano mikubwa. Kwao na yeye kuna kitu ambacho anajaribu kwenda kutafuta, alafu na yeye amekuja akijua kwamba Simba haina mtu zaidi ya mimi, Charles Ahoua ndo ambayo ananitegemea. Kwao na yeye ni lazima aonyeshe ubora wake pale ambapo wana Simba wamemwamini na uongozi wa Simba technical bench. Ni lazima kile ambacho ameaminiwa na kuonekana mchezaji mkubwa na kuimbwa sana, ni lazima aende akafanyaje, akakitengeneze. Kwa hiyo hii ndo silaha yake ya kwanza. Silaha yake ya kwanza ni kile kitu ambacho anakisikia kutoka kwenye masikio yake, alafu anakiweka kwenye akili yake, alafu anakwenda kukipa kwenye pichi na mguu wake na kwenye mpira. Hiki ndo kitu bora zaidi ambacho Charles Ahoua anamuona anakwenda kukifanya.
Bwana akili kubwa Leonel Ateba. Simba sasa hivi waambii kitu tena kwenye eneo la ushambuliaji baada ya kuondoka Pa Omari Jobe, Fredi Kublani, lakini pia wameondoka waandamizi kama Saido Ntibazonkiza, kaondoka Clatous Chota Chama, ameondoka Moses Phiri. Sasa hivi jina laloimbwa na mashabiki wanachama klabu ya Simba ni Lionel Christian Ateba, sio Mukwala. Nataka unielezee sifa za Ateba, alafu unielezee na sifa za Mukwala, alafu uniambie kwa nini Ateba anaanza mbele ya Mukwala chini ya Fadlu Davids wa Simba.
Kikubwa ni kitu kimoja. Huyu Ateba ni mchezaji mwenye experience ya mpira. Mpira unahitaji kuuelewa blaza. Mpira unahitaji sifa. Kwa hiyo jamaa hana sifa, ila mpira anaujua. Kwa hiyo kama mpira anaujua, muangalie anapokuwa yeye anacheza. Angalia maeneo ambayo yeye anahitaji kucheza kama ni namba yake. Umenielewa eh? Anasimama kwenye maeneo gani? Umenielewa? Anapokuwa na mpira au mpira unapokuja anaenda kujiposition sehemu gani? Kwa hiyo unakuja kumkuta movement zake ambazo anakwenda kuzifanya, anakuwa yuko ndani ya D. Timu inapokwenda kushambulia, kwa maana hiyo anakwenda kutengeneza nini? Hatari ni kwamba anakwenda kumfanya center back, umenielewa eh? Kwamba namba 4 na namba 5, yani kutoka kwenye eneo la D. Umenielewa? Yani kuwa ndani ya eneo la D. Unapokuwa ndani ya eneo la D na yeye yuko ndani ya eneo la D au nje ya touch line ya 18, yani ina maana unaruhusu kwamba ataki midfield zako na nani odd midfield, ina maana kuweza kupushi kwamba mipira, ina maana kuileta katika maeneo husika au kuitawanya katika maeneo ya viungo washambuliaji. Kwa hiyo unaruhusu timu yako kwenda kumshambulia mpinzani. Unapotoka kwenye eneo hilo ukishuka chini ya mita 20 au 22, ina maana unaifanya timu yako isipande, kwa sababu anaona mshambuliaji ameteremka, hatuwezi kupeleka mipira mbele, ni lazima tupige back pass nyuma. Kwa hiyo hivi ndio vitu ambavyo yule mwamba anaitamanisha timu kwamba njoeni, umenielewa? Lakini ukimwangalia huyu Mukwala hivyo vitu hana, anakwenda kuteremka chini ya hayo maeneo niliyokutajia. Kwa hiyo anaifanya timu isifanyaje, isiende. Kwa hiyo timu akifosi kina Shabalala au kina Kapombe, umenielewa? Ina maana kwamba kama watakuwa wamekwenda au wamepiga kaunta wamekwenda, unakuja kumkuta yeye ile eneo hajafanyaje, hajafika. Tunaenda kuwategemea kina Barua, ataenda kupiga, yeye yuko kwenye maeneo husika. Kwa hiyo hiki ndio kitu viwili ambavyo vinatofautiana. Kwa hiyo hapa utakuja kumkuta kwamba huyu ni striker wa ball, umenielewa bwana? Kwa huyu ni striker ambaye amejaa misifa baada ya kutangaza kuna Mukwala anakuja, anatoka Uganda, anafanya hivi. Ndio maana nilikwambia kwamba hata wakati nafanya mahojiano, umenielewa, na mtangazaji mmoja wa kule Zambia ambaye namfahamu, na wa Uganda ambaye namfahamu, umenielewa, kutaka kujua huyu mtu kujilizisha, akanambia mimi mwenyewe nashangaa kwamba klabu kubwa kama ya Simba kumsajili Steven Mukwala wakati hapa tayari amefeli, ametoka huko nje amefeli, na hapa ameingia ligi ya hapa anaonekana hana nafasi na watu hawawezi kumsajili kutokana kwamba tayari performance yake iko chini. Na ndio kitu ambacho tunakiona hata Simba, mtu ambaye anajitafuta, umenielewa, maana yake imekuwa kama vile tunasema bado hajajipata, umenielewa? Na vilabu vya Simba na Yanga havihitaji kukupa muda, dirisha linafunguliwa kesho kutwa. Yaani wewe ikiwa mtindo ndo kama ule, tunaona Simba tayari umeshasajili, umenielewa? Ina maana tayari Mpanzu, kuna mtu ambaye anasubiria mtu atoke mtu aingie.
Elia Mpanzu ndani.
Tayari tunaona Yanga nao tayari wameshasajili, umenielewa?
Nani?
Tunajaribu kuona mtu atoke ili aingie, tayari.
Nani ya?